Obama alikuwa amekanushwa na dunia mzima.
Aje?
Asiwahi washa tochi ya hiyo simu yake. Hata haezi jaribu kuwasha hiyo torch.
Lakini Buda.
Na human rights.
Wewe unajua kwa nini? Human rights wenyewe ndo walimwambia usiwahi washa hiyo torch.
Kwa nini?
Lakini Buda.
Juu sasa Obama akiwasha hiyo torch yake akiwa Amerika, sisi Afrika tunadhani ni mchana.
Hai.
Watu wanaamka wanaenda kulima.
Lakini Buda sijakataa.
Si mara moja peke yake amefanya hivyo. Mimi kuna wakati nililala nikaamka nikiwa nimechoka. Kuamka nikiwa nimechoka nikajiuliza, kwani nimekuwa nikifanya kazi gani? Kumbe Obama aliwasha tocha akiwa huko. Tukadhani ni mchana. Tulilima shamba yote usiku. Usiwahi cheza na teknolojia hiyo simu.
Lakini Buda hapa kwa torch, si ndio?
Akili mtu wangu.
Sijakataa ni akili, lakini ndio nauliza nyinyi wenye akili, si ndio? Hapa kwa torch wewe. Sasa kama yeye ndio mkuu wa US, sasa yeye ni president. Nani atakuja amwambie atusiashe torch?
Sasa unajaribu kumulika hii story yangu.
Huyu atoke huyu. Huyu atoke.
Nitakufukuza tu saa hii.
Lakini mnakataa ukweli.
Either utoke ama utupatie story yako.
Sikiza point ya mwisho.
Mnakataa ukweli Buda.
Either utoke ama utupatie story yako.
Nyamaza. Usinipatie mood swing tafadhali.
Ngoja kidogo.
Sasa wewe sikiza story.
Ngoja kidogo ndugu. Ngoja kidogo. Ngoja tuelewane ama hapa. Umesema Obama hawezi washa light ya tochi yake. Si ndio?
Ndio.
Akiwasha light ya tochi yake tunadhani hapa ni
Ni mchana.
Kijana.
Unajua nimeshangaa juzi, mbona nilipika saa 1 asubuhi? Kumbe huyu jamaa aliwasha tochi nikadhani kidogo.
Wewe afadhali wewe, mimi kuna siku nimeamka jioni nimeamka saa 7 usiku,
Ndio hiyo sasa.
Ndio.
nikapika lunch, nikakula nikalala.
Ndio. Ndio.
Kwa nini niliamka nikapika lunch?
Hata mimi nimejiuliza, sijawahi amuka kukojoa usiku.
Lakini
Kumbe huyu jamaa alikuwa amezima tochi. Unajua kuna vitu hapa zinaendelea tu zinatokea hapo tu.
hapana.
Shida iko wapi?
Sasa hiyo achana nao.
Hapo ni macho iko na njaa ndio unajipata umefunga macho.
Wewe unakulanga na macho?
Ndugu yangu, wacha nikwambie.
Nijaribu
Wacha nikwambie wewe.
Wewe
kuongea kieleweke.
Wacha nikwambie mahali umefikia umeanza kufoka wewe.
tutakosana wana. Kama unataka story, piga story yako. Usiingilie story yenye sisi tuko.
Acha tumpe point ndio aelewe vizuri. Unanielewa?
Ndio.
Nataka nikupatie point ingine moja. Na hii nayo unafaa kuelewa.
Gani?
Unaona kuna wakati mimi nilipewa nini kazi ya kupigia wazungu simu.
Ndio.
Wewe.
White. The whites, wazungu. Nikapewa kazi ya kuwapigia simu kila siku ndio ni confirm kama wanataka kununua mashamba.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndo nilipata white collar job ya kwanza.
Ah! Mimi najua nilikuwa nimefikiria ama aje.
Hiyo ndo ilikuwa white collar job.
Sasa swali iko wapi?
Lakini hauwezi elewa.
Sasa swali iko wapi?
Mimi nilikuwa nimefikiria hivi ndugu.
Nakuja kwa swali.
Umesema ulipewa kazi na kina wapi hapo?
Ilikuwa Obama.
Kwa ulisema
Ati wazungu.
Kwa wazungu.
Na kupigia wazungu simu inga sasa ya kuwapigia simu wanunue mashamba.
ulimewa si ndio hiyo? Umewaita wa white.
White. Na kwa white.
Whites.
Wa white. Hapo ndio white tu wanatoka.
Sasa Waititu, achana na yeye.
Ndio.
Nikuulize, ukisema Waititu, na si Waititu kila mtu anamjua ni hapa Kiambu.
Achana nayo. Achana nayo.
Wewe mambo ya white
Sasa
You cannot understand.
utaelewa wewe. Wewe elewa mambo ya white wewe.
We for higher intelligence.
unaona
Ndio.
Akili mtu wangu.
Ndio.
akili mtu wangu.
Aje?
Brain my person. Unanielewa?
Lakini Buda, hata wewe ni hii story unasikia, ndio nimekuuliza, ulisikia wapi hiyo story?
Wewe umesikia kizungu imesemwa hapo wewe?
Si mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kana flow.
Anaenda.
Kana flow Buda, lakini
Sasa unaona tai yenye Obama huwa anafunga inaweza funga safari.
Ndio.
Aje?
Najua huwezi elewa. Lakini hiyo tai ya Obama inaweza funga ndoa, inaweza funga safari, inaweza funga maji, na inaweza funga nini ingine?
Ndio.
Mlango.
Mlango. Usiwahi cheza na hiyo kitu.
Lakini
Hiyo ni tai moja hatari marindandi sana. Juu kuna wakati ilikuja Afrika. Na mimi mara moja peke yake.
Buda, juu umetulia, wacha nikuulize swali, siulizi Vinnie, si ndio? Umaiona tai inafunga ndoa?
Kama ni
Haiwezi elewa.
Kama ni Obama, kama ni Obama hapo mimi
Obama inaweza funga. Kama ni Obama kama
Tai ya Obama nao usiwahi
shida.
siwezi kata. Wewe unajua Obama ni nani wewe?
cheza na unaona? Najua hawezi elewa.
Ai, kama mimi sijaiona tai inafunga ndoa, lakini kama ya Obama inafunga
Hawezi elewa.
Kama ni Obama
ndoa hiyo
Nani ako na njugu?
Shika.
hiyo inaweza hata kama umesema inafunga milango.
Unaona hiyo simu? Hiyo simu ya Obama hata uvae.
hiyo tai hata inaweza kukafunga.
Eh.
We.
Unaona hiyo tai ya Obama? Sasa hiyo achana nayo. Nataka nikupe story ingine moja marindandi sana kuhusu simu ya Obama.
Ndio. Ndio.
Unajua simu ya Obama huwa inatumia nini engine ya Mercedes?
Kwani ni gari?
Haiwezi elewa. Haiwezi.
Unajua pia.
Hiyo simu ni kali sana.
Kuna siku mimi nilikulanga maharagwe. Nakwambia hiyo maharagwe iligeuka driving license, mimi niliendesha vibaya sana. Hata I think nilikuwa na engine ya Volkswagen. Sasa unaweza pata hata hii simu ya Obama, unaweza pata labda ilikula kitu mbaya ama vile inaenda unafikiria ni kama iko na engine ya Mercedes.
Lakini buda niwaulize.
Ngoja ngoja kidogo. Kama ulikula maharagwe wewe ukaendesha, I think mimi nikikula basi ni ndege tu.
Ah, wishinde.
Siendi hata juu naenda flight
We una
Sasa
mode, flight mode.
Lakini ngoja hapa kwa injini.
hiyo simu
Njoo.
Ngoja buda hapa kwa injini.
inatumia engine.
Sasa hapa kwa injini.
Ndio sasa wewe si ni fan wa Obama?
Lakini buda engine ya gari, kwani simu itatoshana na gorofa gani?
Wewe si ni fan wa Obama?
Utabeba aje na ni mzito?
Unajua kuna kitu huyu jamaa haelewi.
ni kama
Engine sio lazima ikuwe kubwa.
Lakini si ni mzito.
Leo umewahi jiuliza, unaona zile jet za Amerika?
Eh.
Unajua zinanga engine. Engine yake ni kandogo hivi. Ni kitu hata ikiisha mafuta pilot anaichukua, anairefill mafuta na sindano ndio aendelee na mashindano
Aje sasa?
Ndio maana hiyo
Itawezekana aje?
ya jet, unaona?
engine unasema anaweka mafuta na nini?
Unajua cheza na sindano.
Ndio maana hiyo engine iko na injector pump.
Iko na injector pump.
Mahali anaweka njoo.
Ndio sasa wanaenda mashindano ya kulipua.
Njoo.
Na buda hii story ulijuaje?
Usiwahi cheza, si mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia. Unafaa ukuwe keen ndio upate moral lesson, unaona?
Sasa hapa moral lesson ni gani hapa?
Sasa sikiza moral lesson.
Unashinda ndege nini?
We sikiza bwana.
Nataka usikize ndo ukuwe keen.
Njoo.
nasikiza mimi.
Na niko na swali moja ingine yenye nataka niwaulize pia.
Ulize hiyo swali.
Kati ya Taylor na jamaa mwenye huwa anaenda gym kila siku, nani ndo anakuaga ameshona?
Ehe.
Asante sana kwa hilo swali.
Mwenye amekuwa ameshona.
Ningependa kwenda moja kwa moja ya kusema ya kwamba huyu jamaa wa gym amesona ndani, na huyu jamaa wa tailor amesona nje.
Sasa mtu
Kwa hivyo
Hauwezi elewa.
sasa ngoja buda.
wote wamesona.
Hapana, mwanaume mtu binadamu atashona aje? Atashona aje binadamu?
Huyu jamaa aende, utatoka.
Toka hapa wewe ndio uelewi.
Na aje jameni?
Last one.
Mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Na
Tuendelee na story. Uko na swali?
niko ni swali moja.
Uliza.
Kati ya mtu ametoka kwake anaenda kutembea na watchman, nani amekafunga?
Eh. Sasa
Hiyo swali nayo ni ngumu.
Ni swali tu.
swali gani umeuliza aje?
Sasa sijui kama nimepata mtaniwia radhi ama mnipee. Huyu jamaa ambaye ametoka kwa nyumba amefunga safari. Kwa hivyo na huyu watchman amefunga mlango. Kwa hivyo wote wawili wamekafunga.
Sasa buda wewe wanakuuliza swali na unapeleka yote.
Hata haelewi kitu tunaongelelea.
Wewe hakuna kitu. Hakuna kitu unaelewa ndugu.
Hata haelewi kitu tunaongelelea.
Hakuna kitu hapo hapo kidogo network yako iko chini.
Acha nikuulize swali
Nimejoma.
Njoo.
lingine.
Hapo nimejoma.
Nataka nikuulize, wewe ndo nauliza hii swali. Sawa sawa?
Muulize ndugu. Njoo.
Kati ya jamaa mwenye huwa anatengeneza saa na mwenye huwa analinda gate,
Njoo.
Eh.
nani watchman?
Nipe tano ndugu.
Chukua tano.
Sasa tano ya nini?
Wewe ni mtu wa maana sana.
Sasa tano ya nini?
Akili mtu wangu.
Si hapa si unajua tu ni nani ako na saa. Si ni watchman amefunga saa kwa mkono.
Nipe tano tena.
Nikupatie tano. Wewe tano nitakupatia ni ya uso.
Ngoja buda tusikizane hapa.
Hapana.
Kama
Mimi ni watchman, sijakatana, niko na saa kwa mkono. Si mimi ni watch na ni saa. Na ni watch. Si mimi ndio watch na man.
Hata ueleweki.
Sasa hata ajielewa, anajikanganya, unajiweka pilipili, unaweka sukari wewe mwenyewe
Huyu jamaa hata haeleweki.
Hapana, mimi ndio watch na ni man.
unaenda. Wewe jamaa ndugu.
Huyu jamaa afadhali angezaliwa akiwa maembe, tukiwa tuna experience season moja January tunamalizana na yeye.
Na hivyo anapotea.
Kukaa na yeye for the rest of the year ni kazi ngumu.
Ni kazi ya ujinga sana.
Huyu jamani snitch.
Wacha nikuulize swali.
Huyu ni snitch.
Unaona?
Wacha niulize huyu jamaa swali moja.
Muulize swali, muulize.
Nikuulize ndugu.
Eh.
Kati ya demu yako na Timberland, nani ndio kiatu?
Demu yangu. Eh.
Wacha nikuulize, niko na swali inanisumbua akili sana.
Uliza baba.
Uliza.
Kati ya president huyu mtoto wa Kenyatta na mtu ametumiwa 200 kwa simu, nani ndio kiongozi?
Eh. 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 Sasa buda, si kiongozi hapa. Kitu yenye mimi najua kiongozi ni huyu mtu analinda kitu.
We toka hapa.
Hapana, hiki
We ona.
Njoo.
kijamaa ni kiongo. Najua utasema zi, lakini hiki jamaa ni kiongo sana.
Sasa kiongo imetokea wapi?
Ni kiongo, nimekupata hapo ndugu sana.
Hiki jamaa ni kiongo.
Sasa buda, hapana.
Zi, wewe ni kiongo sana.
Aje?
Umesema kiongozi ni nani?
Kiongozi ni mtu mwenye analinda maslahi ya watu, anajua maslahi.
Njoo.
Enda ukalinda maslahi ya watu.
Enda ukalinde.
Haya mimi
Enda ukazilinda huko.
Ndugu, wacha kupechana, toka hapa.
Nani usibishane na sisi.
Toka hapa kumbaku hii Unakaa hapa unanuka kama kuku imenyeshewa, unakwenda huko unapiga kelele hapa kama umbwa iko na njaa.
Hata wewe acha kuharakisha sauti.
Huyu jamaa atanikasirisha bwana mahali imefikia sasa.
Sasa ukiongea sauti iishe utafanya nini?
Mbona anaanza kuongea hapa vitu ambavyo havieleweki kama ni kama hataki kuheshimu mtu hapa.
Sasa
Mimi kuna jua nikasirika mara moja hata naanza kusweat vibaya sana. In fact nikasirika hapa hata mati inaisha. Nikasirika huyu jamaa nitaamuka. Mimi kitu naweza fanya ni kitu mbaya sana.
Sasa nani kati yangu na wewe nani ata story ilikuwa yangu ama ni yako?
Huyu jamaa mbona anataka kuongea vitu hata kama ilikuwa yangu ama yake sio huyu.
Ah, simupigane bana.
Sasa
Sasa mbona yeye anataka kuongea hapa vitu hazieleweki?
Simupigane. Simupigane.
Hapana, huyu jamaa ananikasirisha.
hii ni story yangu.
Simupigane.
Mbona anataka
Simupigane.
Tembea na Yesu.